Hichi unachokiona hapa ni choo kinachochunguza afya baada ya kukitumia. China imekuja na teknolojia mpya kwenye vyoo vya umma ambapo afya ya mtu itajulikana baada ya kupima mkojo wake mara baada ya kutumia vyoo hivyo. Kwa gharama ya $3 tu za Kimarekani, mtumiaji wa choo hicho cha kisasa atapata majibu ya vipimo vyake mara baada ya kutumia vyoo hivyo vya umma. Teknolojia hiyo imezinduliwa katika miji mikubwa nchini China kama vile Beijing pamoja na Shanghai. Pamoja na suala la faragha kuibua maswali mengi, watumiaji wa vyoo hivyo wameona kipaumbele ni urahisi wa wao kupata vipimo na majibu ya afya zao punde baada ya kutumia vyoo hivyo. Kuna baadhi ya wadau ambao wametoa komenti zao kuhusiana na vyoo hivi ambavyo vinatoa majibu ya afya zao. Mmoja anasema, basi Tanzania tunashindwa kuiga hivi vitu, tunakazana na upumbavu tu, mara madisi wanapewa magari mapya. Oi, yeye amemaliza hivyo. Mtu mwingine anasema, mimi nikajua tunaingia bure au kwa 200 kama kawa, kumbe $3 zaidi ya shilingi 7,500. Kisha akaweka emoji ya kucheka. Mwingine anasema which country is this, akaweka emoji ya kucheka. Mwingine akarudi kwa kusema kwamba kiasi fulani vingeokoa gharama husika za kwenda hospitali kusubiri huduma ili kupimwa mkojo, maana majibu ni chapu tu, hamna cha kusumbuana na manesi kuandika makaratasi na kadhalika. Mwingine anasema jambo jema, teknolojia imekuwa kwa kasi. Hapo vipi mtazamaji wa VOT Media, ungeweza kutumia vyoo hivyo endapo vingepatikana nchini mwetu Tanzania? Niambie hapo chini kwenye comment ni upi mtazamo wako juu ya swala hili la vyoo ambavyo vinaweza kukupatia majibu ya afya yako hapo hapo. Mimi naitwa MD6 Mtakatifu, hii ni VOT Media. Subscribe YouTube channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zinapokuwa zimetoka. Tunapewa mashavu na Mama Sabrina Fashion ambaye anapatikana mjini Mwanza, mtaa wa Kaluta. Fika pale uweze kujipatia neti, kapeti, maduveti, mazuria, maforonya, vishada vya kuwekea maua ili uweze kupendezesha nyumba yako. VOT Media, ama hakika tumechangamka.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.